Tanzania, funga safari.
Habari za asubuhi msikilizaji wa ZBC. Ni asubuhi nyingine tena tunakutana nawe ndani ya kipindi hiki cha habari za mawio. Ni Alhamis ya tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2025, sawa na mwezi 12 Ramadhani mwaka 1446 mwaka wa Kiislamu. Niliye tayari kukuunganisha na maripota wetu asubuhi hii ni mashirikiano ya mtangazaji Msham Juma, fundi mitambo Ibrahimu Abdallah, na haya ni mawio yetu ya leo.
Alimgonga mwendesha pikipiki ambaye alikuwa na abiria na huyo abiria wake alifariki papo.
Kwa hayo na mengine mengi, ungana nasi ndani ya kipindi hiki cha habari za mawio, na kwanza tuwasikilize wadhamini wetu.
Mkuu wa Chuo cha Afya, Sayansi na Teknolojia Victoria kilichosajiliwa na NACTE kwa namba za usajili REG mkwaju HAS mkwaju 277P anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo 2025 2026 katika fani zifuatazo: Diploma in Clinical Medicine, yani stashahada ya afisa tabibu. Sifa za kujiunga ni alama D4 za kidato cha 4 zikiwemo physics, chemistry na biology. Diploma in Pharmaceutical Sciences, yani stashahada ya ufamasia. Sifa za kujiunga ni alama D4 za kidato cha 4 zikiwemo chemistry na biology. Diploma in Education Science and Art, sifa za kujiunga ni alama 5 za kidato cha 4. Certificate in Early Childhood Education, yani cheti cha ualimu wa maandalizi na malezi. Sifa za kujiunga ni alama D4 za kidato cha 4 zikiwemo English na Kiswahili. Pia kwa wahitimu wa kidato cha 4 waliofaulu kwa alama D2, chuo kinatoa kozi zifuatazo: Laboratory Assistant, yani msaidizi wa maabara; Business Operation Assistant, yani BOA; Medical Attendant Course, yani Orderly; Information Communication Technology ICT. Chuo kipo Bububu Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari zifuatazo: 0776 805 783 au 0717 401 028 na 0779 900 529. Na kwa upande wa Pemba wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0714 105 725 au 0777 718 443 au tembelea website yetu www.vistis.ac.tz na kwa email info@vistis.ac.tz. Vile vile huduma za hostel zinapatikana. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Victoria Institute, after darkness comes light.
Ah, Bikombo na Mwajuma, naona mmependeza, mnachichitiza. Safari ya wapi tena?
Ehe, bwana weye, wewe wa kunichukulia pesa zangu kuniezekea bati mbovu.
Zile bati mbona mpya, si nimenunua dukani?
Ama fundi kwa bati hizi leo kuntuangusha. Haizi mbati hizi yahe nyumba yavuja kachujio.
Nimekuelekeza vizuri. Bati nzuri zinapatikana Raiani Mabati. Tena ofisi zao ziko pale Raha Leo, pale kwenye mkunazi pale unaposimama na daladala. Zanzibar nzima bati bora zinapatikana hapo.
Achana na mabati ambayo hayana viwango. Sisi tunakupa ofa. Njoo ujipatie bati imara kwa bei rahisi ya ofa kubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mabati ya futi 10 yenye mgongo 12 ya rangi na ya kawaida. Mabati bora aina ya Bushan yenye uzito wa kilo 6.5. Pia ukinunua mabati kutoka kwetu tunakupa garanti ya miaka 10. Bati zenye viwango bora na bei rahisi zinapatikana jumla na rejareja. Bati moja shilingi 17,000 tu. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0777577777. Wahi sasa, jipatie mabati bora na imara. Fika ofisini leo. Tunapatikana ofisi zetu mpya, tupo Raha Leo kwenye Mkunazi. Utaona bango la kampuni Raiani Mabati, ni hapo hapo umefika. Nyote mnakaribishwa.
Naam, msikilizaji, tunakianza kipindi chetu asubuhi hii kwa taarifa yake Ridhiwana Hamisi.
Dereva bajaji kijiwe cha Paje Duarani jana ameaga dunia baada ya kufikwa na ajali ya kugongwa na gari katika eneo la Jambiani kituo cha mafuta. Mawio amezungumza na mtu wa karibu wa marehemu na kueleza kilichojiri.
Sisi taarifa yeye alikuwa ni dereva wa bajaji, akawa anaenda Sheli. Sasa baada ya kupinda ndo hii gari ya saizi ya kati kenda aina ya Aria, kwa hiyo ndo ikampitia alipopinda tu pale, Sasa na yule na mwenyewe anataka kupita, alafu na yeye anataka kuwahi sheli, ndo akakutana sasa. Kwa hiyo akapigwa kwenye mbavu, ndo tukaenda kumkuta hospitali Kitogani, ameshakuwa marehemu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Unguja, kamishna msaidizi mwandamizi Daniel Shila amethibitisha ajali hiyo.
Majira ya saa 2 usiku huko maeneo ya Jambiani Sheli, gari namba Z 203 DU Kenta ambayo ilikuwa inaendeshwa na Suleiman Salum Ali, ana umri wa miaka 21, mkazi wa Jambiani. Gari hiyo ikiwa ikitokea Jambiani kwenda Paje, ndipo ilimgonga huyo mwendesha bajaji namba Z 355 LY anayeitwa Joseph, ubini wake haujafahamika, ana umri wa kati ya miaka 25 na ni mkazi wa Paje. Hiyo bajaji ilikuwa ikitokea Paje, lakini ilipofika maeneo ya Sheli pale ilipinda ghafla na kuingia kwa madhumuni ya kuingia kwenye kituo cha mafuta, ndipo alipogongwa na hiyo gari ya Kenta. Mwendesha bajaji huyo alijeruhiwa na alipelekwa hospitali Kitogani ambako alipoteza maisha wakati akipatiwa matibabu. Kama nilivyosema kwamba uchunguzi wa awali unaonyesha huyo mpanda bajaji ndio mwenye makosa, lakini hata hivyo, panapo mtu amepoteza maisha lazima uchunguzi ufanyike. Kwa hiyo alishikiliwa na jeshi la polisi kwa madhumuni ya kukamilisha upelelezi ili tuone kama anapasiwa lawama zote ili hatua ziweze kuchukuliwa. Niendelee kutoa wito tu kwa waendesha vyombo vya moto wote wanaotumia barabara kuheshimu sheria za usalama barabarani. Kwa mfano, mtu unapotaka kupinda lazima uangalie, uchukue tahadhari na kuangalia watumiaji wengine wa barabara ili kulinda maisha yako binafsi na maisha ya watu wengine ambao wanatumia barabara.
Kutoka wilaya Kusini mkoa wa Kusini Unguja, Rizwana Khamis wa habari za Mawio.
Bado ajali za barabarani zinaendelea kutoa uhai wa watu licha ya elimu inayoendelea kutolewa kila kukicha. Tujiunge naye Mwamize Muhammad kwa taarifa zaidi.
Gari aina ya Fuso lenye namba za usajili Z459 HH lililokuwa linaendeshwa na Abdallah Yusufu Saidi miaka 39 limekatisha uhai wa Mohamed Saidi Abdallah wa Kiungoni aliyekuwa amepanda bodaboda. Tukio hilo limetokea juzi maeneo ya Wingwi Mapofu na kuhusisha pikipiki yenye namba za usajili MC 462 ABP. Kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba William Pangale amethibitisha tukio hilo na kutoa wito.
Huyo mwenye gari Fuso hino alikuwa anaendesha, alipofika eneo hilo alimgonga mwendesha pikipiki ambaye alikuwa na abiria, na huyo abiria wake alifariki papo. Lakini jeshi la polisi tumemkamata huyo dereva muhusika kwa ajili ya hatua za kiupelelezi ambazo tunaendelea nazo. Mgonjwa mwingine dereva wa pikipiki kwa hospitali ya Micheweni anatibiwa. Madereva wote ninawaambia tu waendeshe kwa kujali maisha ya watu wengine wanaotumia barabara wote.
Naye daktari wa zamu hospitali ya wilaya ya Micheweni Omar Kombo Nasor amekiri kupokea mwili wa marehemu pamoja na majeruhi ambaye hali yake inaendelea vyema.
Majira ya saa 11:20 tulipokea miili kwa majeruhi wawili wa ajali. Majeruhi yao Haji Selim Ali Kivugo akiwa na umri wa miaka 50. Huyu alikuja hospitali akiwa tayari ameshafariki. Marehemu huyu alikuwa na majeraha ya sehemu za kifua na kichwani, na mwingine ni majeruhi anaitwa Hamadi Nasibu Hamisi miaka 37, huyu anatokea Simba. Apatia matibabu ya awali na tumempeleka wodini kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, mimi ni Mwamize Muhammad wa habari za Mawio.
Sakata la ukewenza lililowatikisa watu wengi lililotokea tarehe 9 mwezi wa pili 2025 limeendelea kusikilizwa katika Mahakama Kuu Tunguu Zanzibar. Zaidi tujiunge naye Mwanaisha Bakari.
Tukio lililotikisa na kuvuta hisia za watu wengi lililotokea tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2025 la mwanadada Khadija Shabani Ali mwenye umri wa miaka 34 mkazi wa Chukwani kumjeruhi mke mwenzake limeendelea kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi na watu waliofika Mahakama Kuu Tunguu Zanzibar kusikiliza kesi inayomkabili mshtakiwa huyo, ambapo jana tarehe 12 mwezi wa tatu imeendelea kutajwa katika hatua ya maombi ya dhamana baada ya maombi hayo yaliyotolewa mara ya mwanzo kushindwa kupatiwa uamuzi.
Mbele ya mrajisi msaidizi Faraji Shomari na mwendesha mashtaka wa serikali Anwar Saduni, kesi hiyo imeahirishwa tena na mshtakiwa kurudishwa rumande hadi tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka huu kwa ajili ya kusikilizwa ombi la dhamana. Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu Tunguu Zanzibar, mimi ni Mwanaisha Bakari wa Habari za Mawio.
Naye Siajabu Abdallah anakuja na taarifa ifuatayo.
Mpanda Vespa yenye namba za usajili Z864 FL Hamis Maulid mwenye umri wa miaka 29 jana amefariki na mwanamke Nuru Isakara mwenye umri wa miaka 37 mkazi wa Jumbi amejeruhiwa baada ya wawili hao kugongwa na gari yenye namba za usajili Z499 ML basi aina ya Costa iliyokuwa ikiendeshwa na dereva Muumini Haji Ali mwenye umri wa miaka 29 mkazi wa Kiembe Samaki. Ajali hiyo imetokea majira saa 4 asubuhi eneo la Jumbi sokoni. Daktari dhamana wa hospitali ya wilaya Mwera Pongwe, Dr. Muhammad Mambi, ameidokeza Mawio walivyowapokea wapatwa na ajali hiyo.
Tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2025 mnamo saa 5 asubuhi tumepokea majeraha wawili ambao wamepata ajali maeneo ya Jumbi sokoni. Jeruhiwa mmoja ambaye ni Nuru Isakara mwenye umri wa miaka 37 mkazi wa Jumbi anaendelea kupata matibabu, na mwingine ni Hamis Maulid Ali mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa Jumbi, na amefika hapa hali ya kuwa tayari amefariki dunia.
Muhammad Isakara, ndugu wa majeruhi, anaeleza alivyopata taarifa ya ndugu yake kufikwa na ajali.
Mimi kama saa 4 nimepigiwa simu nikiwa kwangu, nikaambiwa hii namba unaijua ya nani? Ya mdogo wangu. Basi njoo Mwera Pongwe hospitali hapa, kapata ajali na mumewe. Nilipokwenda pale nikakuta jamaa na pick up SMZ, lakini wakaniambia bwana, sisi tunakabidhi vitu vyake hivi hapa, lakini kwa taarifa kuwa huyu mwanamke amejeruhiwa, lakini mwanamume amefariki dunia. Kwa baadaye tukafuatilia tukaambiwa kulikuwa walienda sokoni kununua vitu vya futari huyo mtu na mkewe kwa Vespa. Sasa kwenye barabara ya lami, daladala zikafukuzia abiria, sasa moja ndio iliwagonga.
Nikiripoti kutoka Jumbi sokoni, wilaya Magharibi B, Siajabu Abdallah, habari za Mawio.
Miaka 3 jela imemshukia Anas Ali Haji mwenye umri wa miaka 19 mkazi wa Kinuni. Zaidi tujiunge naye Salma Hamisi.
Anas Ali Haji mwenye umri wa miaka 19 mkazi wa Kinuni amehukumiwa kifungo cha miaka 3 na mahakama ya mkoa Vuga kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha mbele ya hakimu Haji Ibrahim. Imeelezwa na mwendesha mashtaka wa serikali Othman Senga kwamba tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2024 saa 10 jioni huko Kinuni wilaya ya Magharibi B aliiba simu aina ya Samsung yenye thamani ya shilingi 250,000 mali ya Ali Othman Ali, na kabla ya kumuibia alimjeruhi kwa kisu na panga sehemu mbalimbali za mwili wake, jambo ambalo ni kosa kisheria. Kesi hiyo ilifunguliwa tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2024 na idadi ya mashahidi 7 walitoa ushahidi wao na mahakama kumtia hatiani mshtakiwa na kumhukumu kwenda chuo cha mafunzo miaka 3. Kutoka mahakama ya mkoa Vuga, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Naye Juma Ture anakuja na taarifa ifuatayo.
Vijana waliofanya kazi kwa ajili ya kuweka miundombinu ya usambazaji umeme vijijini kwa mkataba katika shirika la umeme Zanzibar ZECO na kuahidiwa baadaye kupatiwa ajira kwenye shirika hilo wamesikitishwa na kutotimiziwa ahadi yao hiyo na kupigwa pande, huku nafasi hizo zikipewa watu wengine. Wakitoa moyoni, baadhi ya vijana hao waliodai kufanya kazi ngumu mithili ya kumchunya samaki nungu wameeleza.
Sisi ni vijana tuliojitolea kufanya kazi la kusambaza umeme shirika la umeme katika vijiji mbalimbali vya nchi hii. Tulijenga laini Nungwi mpaka Kivunge, tukajenga laini ya Kitogani Paje, hizo laini kubwa ni maana HT, tukajenga laini ya Ufufuma wilaya ya Kati, tukajenga na laini ya Matopeni daraja bovu kule juu. Hizo ni laini kubwa, na nyingi ndogo tulijenga LV, na mradi huo ulikuwa unaitwa CDMP.
Baada ya 2017 kumaliza ule mradi, viongozi wetu wa shirika la umeme wakenda kwa Dr. Sheni kwenda kumuomba, tuna vijana wetu 30 ambao washatumikia mradi, hatuwezi kuwaacha. Wakapewa zile nafasi 30, lakini cha kushangaza na cha kusikitisha, kwenye zile nafasi 30 wakapewa wanawake wawili, sisi tuliobakia wote hatujapewa. Wakaletwa watu wengine Wepya ndo wakapewa zile ajira, wakaambiwa waseme hawa washatumikia mradi. Hicho tunacho cha kusikitisha na cha kushangaza.
Kufuatia kilio cha vijana hao, Mawio ilifika ofisi za ZECO na kuzungumza na afisa uhusiano Hamisi Amemnubi aliyetoa ufafanuzi wa madai ya vijana hao.
Kweli kuna historia kwa vijana hawa na takriban walikuwa zaidi ya 140 mpaka kufikia 72. Kweli kulikuwa kuna huo mradi tunaita mradi wa SDP ambapo walitakiwa vijana kadhaa wa kadhaa katika kuweza kufanya zile kazi mbalimbali za huo mradi. Lakini hata ukiangalia historia ya huo mradi pia ulikuwa na matakwa ya kwamba watakuwa wanachukua vijana kwa mujibu wa maeneo husika yale ambayo yanafanyiwa kazi, lakini hao wakabahatika wakawa wanafanya zile kazi. Tulipokuwa wamekoma ule mradi, manake wa vijana wakawa wamebaki tu bila ya kuwa na shughuli zozote, kwa sababu tayari kwa shirika la umeme linatekeleza majukumu yake kila siku, leo ikawa wanatumika vile vile katika sehemu ya ZECO katika kufanya zile shughuli mbalimbali za mashimo pamoja na usambazaji wa huduma za umeme. Lakini pia kwa wakati huo wa mwaka 2004 shirika la umeme kutokana na ule uhaba rasilimali ambazo zipo, tuliweza kuomba kibali serikalini na tukaruhusiwa kuweza kupata hicho kibali cha huo mwaka mmoja, na tuliwatumia, lakini kwa sababu tulikuwa ni wengi, itabidi tuweze kuwapa mikataba wa miezi mitatu mitatu, maana yake waingie kwa muda wa shift, miezi mitatu anakuja wengine, miezi mitatu anakuja wengine. Lakini kibali kile kilikuwa kimeisha, kwamba tumeshindwa kuendelea nao. Ndio maana sasa kwa mwaka huu tulipokuwa tumeanza nao, imeni tuanze katika mfumo mzima wa kuweza ku outsource zile kazi za ZECO ambazo zinafanywa kila siku. Tukaweza kutafuta kampuni mbili, kuingia na mkataba wa makubaliano kwamba lazima katika shughuli zao watumie vijana wale wale ambapo ZECO mwanzo wakiwa wamewatumia. Lakini kwa bahati mbaya sana zile taarifa ambazo zilikuwa zimekuja kwamba wao hawakuridhika na kwenda katika hizo kampuni. Wao walitamani zaidi kwamba waendelee kusalia hapa shirika la umeme. Kumbuka kwamba sasa hivi huwezi kufanya ajira zozote bila kupata kibali serikalini, na hicho kibali mpaka sasa hakijapatikana cha kwamba shirika la umeme liweze kuajiri. Kwa hiyo tuendelee sasa kuwa na subra moja kwamba kibali kitapopatikana na shirika la umeme litapotangaza ajira, maanake na wao watakuwa na fursa kuweza kuomba ajira. Kwa hivyo hakukuwa labda na restriction kubwa kwamba labda miezi 6 na wangapi wapewe. Sisi watu wote tuliokuwa tunao tuliwajali.
Ripoti habari za Mawio ni mimi Juma Ture.
Tukamilishe kipindi chetu asubuhi hii kwa taarifa yake Salha Ramadhan.
Tatizo la taka kusheheni katika eneo la Migombani bustanini limekuwa kero kwa wakaazi na wapita njia katika eneo hilo, hali inayohatarisha afya. Wakizungumza kwa masikitiko makubwa, wenyeji wa eneo hilo wanasema
kuna tatizo sasa hivi la uwepo wa jaa ambalo linatuathiri na linaanza kuleta maradhi katika maeneo yetu, sababu hata hichi kipindi cha Ramadhani basi watu wanafutari na taka.
Hili jaa limekuwa kero, uvundo mwingi, watu hawapiti vizuri barabara. Kero sasa hivi imekuwa tena kubwa sana, taka zimekuwa zinatupwa chini sasa hivi kama wote.
Mawio imemtafuta diwani wa wadi ya Migombani Jacob Joseph Ware ili kuona jitihada gani zinafanyika za kuweza kuondosha jaa hilo ambalo linahatarisha afya za wakazi wa hapo pamoja na kupoteza haiba nzuri pembezoni mwa bustani ya Botani.
Sasa hali hiyo sisi kama watu wa jimbo, na juzi tumezungumza na mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge ipo tayari kutupa gari mbili kwa ajili ya kufanya kazi hiyo ambayo itafanya kazi ya kijimbo. Muda si mrefu tatizo la taka litaondoka kabisa katika eneo letu. Kwa hiyo na mimi nakiri taka zimezagaa kwa muda mrefu, taarifa tulishatoa sana, hata hayo makontena yenyewe yamekuwa ni shida kuletwa. Kwa hiyo hali ya taka imeendelea kuzagaa, lakini zile juhudi za kupata makontena zimegonga mwamba. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Migombani waendelee kuwa wastahamilivu, wakati huu viongozi wao wa wadi na jimbo kwa ujumla tukiendelea kutafuta njia mbadala.
Nikiripoti kutoka Migombani, wilaya Mjini, mimi ni Salha Ramadhan wa habari za Mawio.
Discovery Enterprises Limited iliyopo Saateni Pinda Mgongo, karibu na kituo cha daladala za magari ya shamba, inawatangazia wananchi wote kwa jumla kuwa wanauza mabati kwa bei ya seli, mabati ya aina zote za rangi na kawaida kwa bei nafuu. Bati zao ni imara na zenye viwango vya hali ya juu. Bei zao ni sawa na bure. Zipo bati hadi za shilingi 12,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa nambari za simu 0777415741. Nyote mnakaribishwa. Discovery Enterprises Limited wapo Saateni. Asanteni.
Naam, msikilizaji, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho.
Na hadi hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari za Mawio. Tunakushukuru wewe msikilizaji kwa kuwa nasi pamoja na maripota wetu waliotutumia taarifa hizi. Mtangazaji wako Msham Juma, fundi mitambo Ibrahim Abdallah. Tunawatakia usikilizaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea na asubuhi njema. Kwa heri.